Wa baba, wa mama na vijana wa Uvira, amjambo. Ni mimi Bya Dunia Meshaki Alexi, porte parole wa coordination provinciale ya RAD. Nina maneno mawili au matatu ambayo ninataka kuzungumuza sasa hivi kufatana na hali ambayo iko hapo nyumbani Uvira. Na kwa sasa nikisemea pa Makobola, ni sherti nizungumze kidogo juu ya hali ya Uvira. Neno la kwanza ni kukumbusha watu wa Uvira, wa Fizi, wa Sud Kivu kwa ujumla kwamba muvita 96 wakuwe na kumbuka, na wakati ya RCD 98 watu wakuwe na kumbuka. Mnyarwanda alifika mnivo ya kupie hata monima ya Mobutu, anapie monima ya Mobutu, asema ende uzisha piko maminere, bana pie sikreri, lakini walikuwa wanazungumza eti walikuwa kutukomboa. Je, mwenye alikia kukomboa anakuyaka kupie au anakuyaka kubadilisha madaraka iwe mazuri kuzidia mwenye alitosha kwenye mwenye kwa madaraka? Na la kuongeza hapo ni kutafuta kuwakumbusha kwamba adui Rwanda ambaye iko anatumikisha M23 iko nadanganya watu eti alikuya kuwakomboa, lakini tunapaswa kuwakumbusha kwamba gari zote zilikuwa ku frontiere ziliibiwa na Wanyarwanda. Gari na mizigo yote ilikuwa kwa entrepot iliibiwa na Wanyarwanda. Mashini zote zilikuwa kubea Bwegera, ila entreprise ya kilimo, ziliibiwa na Wanyarwanda. Meri na viti vilikuwa meri vilipelekwa. Biti vyote vilikuwa ku gouvernorat vilipelekwa. Sasa wakati mtu anakuya kuwakomboa, je, anapashwa kuiba vyenye likutanisha avipeleke Rwanda au anapashwa kuongeza kuvenye alikutanisha pale? Lingine, walifika mnivo ya kwanza kuokipe manyumba za watu sawa sawa tu na 96 walikuja na kila mtu akaanza vamia, mimi napenda humu, mimi napenda humu. Na ni vile vile ukiangalia utakutanisha manyumba za Uvira za wazee fulani zilinyang'anywa na njoze wanaikala hemo, hii nyumba ni ya mzuri na mimi naikala, hii ni ya mzuri na mimi naikala humo. Na magari za watu fulani zikaanza kukamatwa na wakaanza kuzitembelea. Je, au watu walikuja kukomboa au walikuja kuongeza shida kuzingine? Na hiyo inaonesha kwamba objectif ya M23, objectif ya Rwanda ni kutafuta kuendelesha tu kuwa Wakongomani kwa njia zozote, iwe kwa vita, iwe kwa njaa, kwa sababu hawataki amani Mkongo na wataki Kongo yetu iendelee. Walikuja Uvira wakasema eti wanakuya kutukomboa, wakafanyisha manifestation ya kwanza ambayo walita manifestation ya amani. Watu wamoja wakaenda kwa ile manifestation wakasema maneno mengi sana, lakini wakati walisikia kwamba wanasema M23 toke Uvira, wale watu wa wakaanza tumana maaudio aseme mtusamee, walitudanganya. Wakati waliona ile manifestation haikuproduire kitu, wakatayarisha wakafanyisha manifestation ambayo walikuwa walipanga siku ya leo. Lakini kufatana na determination watoto wenyu wazalendo, ile manifestation haikufanyika gisi walikuwa wanatafuta ifanyike na ikakufa. Neno ambalo ninatafuta sasa kufikia iko ni kusema ya kwamba muda tu kwema Uvira ni muda mgumu sana, ni muda mgumu sana.
Ole kwa mtu mwenye atajikamata kwamba yeye anakuwa star na ajui siku ziko natupeleka wapi. Kuna watu wenye washajipatia kazi ya kwenda wanasema hapa njoo kwa fulani, hapa njoo kwa fulani, hapa njoo kwa mamake mkwe fulani, hapa njoo kwa kazi ya fulani. Tujue kwamba kila kazi ina mshahara wake, na wakati unakamata ile ambayo wanaita mujina ya vile kwa kufikiria kwamba kuna kitu Mnyarwanda atakusaidia, ujiulize kwanza venye walitumika na Wanyarwanda depuis 96 98 kwa RCD, CNDP, M23 hadi leo, mpaka leo sasa, wewe mwenyewe utajipatia jibu nani mwenye alishakauza hata parcela naishi kama iko mpangai. Sasa wewe kama unafikiria kwamba kuna kitu utapata kumnyarwanda, ile ni ndoto, uko natembea na uko natembeza gari. Na hapo watoto wetu wazalendo wanaendelea kufanya kazi, na ndio maana tuwezi kosa kuwafelicite. Nasema asante sana na felicitation kwa General William Yakutumba, kwa General Ngoma Nzito, kwa General Kakobanya, General Rene Itongwa, General Kamama, General Fyeka Adui, Omar Namtaga, General Makanaki na wengine, kwa sababu wako determine kama ni kufa wafie nchi. Waliitika kuacha nyumba zao, gari walikuwa wanatembelea, waende porini kwa ajili ya kutafuta kutetea nchi yetu ya Kongo. Na ndio maana ninasema asante kwao, kuraje kwao, na Mungu aendelee kuwabariki na kuwatia nguvu. Na kwa kumalizia ni kuambia watu wote ya kwamba hakuna mzalendo ambaye alishatrair, hakuna mzalendo ambaye alishaenda kwa adui M23. M23 ilidanganya watu na kavideo kamoja. Munajua kwamba hii miezi 10 yote tuko napigana, M23 ilikuwa na point focal wao ambaye wanaita Rushaba Katare mwenye alikuwa Kageregere. Wakati M23 iliingia Uvira, wakamtransforme kusema yeye ni mzalendo mwenye anaenda adere kwa M23, na alikuwa kuwa M23 tangu zamani. Pale walitafuta kuchanganya watu na wakuu viongozi wa nchi wafikiria kwamba kuna wazalendo wenye walishaanza enda kwa M23, lakini hakuna mzalendo ambaye alienda kwa M23. Na zile voice zote mlisikia wanatai fulani alienda, fulani alienda, fulani alienda kwa adui, zote ni za uongo, na wale watoto wenyu wote wako determine kugombania nchi yetu. Bajenerali Kamama tunajua kwenye wako porini, ila hatuwezi kupataja. Bajenerali Makanaki tunajua kwenye wako, Warene, William Yakutumba, Ngoma Zito na wengine wote tunajua kwenye kila mtu anashimamia na kazi anaendelea kufanya kwa ajili ya nchi yake. Na tunasema mara tatu, mara ya mwisho, asante kwa rais wa nchi, yeye mzalendo wa kwanza wa nchi yetu ya Kongo, Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ambaye anaendelea kutetea nchi na kutafuta amani ya kudumu katika nchi yetu ya Kongo. Na asante sana kwa gouvernement ya Burundi kama Ami Fidel ambaye wanaendelea kutuunga mkono na kutushindikiza munjia zote. Ndio hivyo ndugu zangu wa Uvira, tutulie, tuwe makini, adui asitudanganye na tuendelee kupeana habari zozote, kwa sababu adui ni mjanja. Muliona tangu walimwambia toke Uvira, alianza kutafuta kutumikisha watu, mfanye maandamano, mkatali adui asitoke Uvira, M23 asitoke. Kwa sababu ya nini?
Anajua kwamba kutokake Uvira hakuna mahali angali ataenda, na ndio maana tunamwambia kwamba M23 haikukuya kulibérer nchi. M23 iko natafuta kugawa nchi yetu ya Kongo. M23 ni Rwanda yenye iko napitia kwa M23 kujificha juu ikuye kupiller. Na tukiacha hata pillage ya minerais wako wanafanya, angalia tu entrepôt yo peke balipiller, balibeba wapi? Rwanda. Mamashini zilikuwa nalimia watu muplaine zilikuwa Bwegera, balipiller, balizibeba wapi? Rwanda. Sasa au watu walikuja kwa wema au walikuja kututakia shida zingine? Ndio maana tunasema mkuwe makini, watoto wenyu wazalendo wako déterminés kwa ajili ya kuangalia namna gani watakomboa nchi yetu. Asante, Mungu awabariki. Ni mimi mtoto wenyu Bya Dunia Meshake Alexi, porte parole wa coordination provinciale ya RAD. Asante na usiku mwema kwa wote.